Akashindwa kupata hivyo viwango, basi aondoke, apishe wengine. Inawezekana uwezo wa kutusaidia kupata hao vijana kwake umefika ukomo, tutafute mwingine ambaye atakuwa na ujanja mwingine, hata kama ni bao la mkono, lakini ndio ujanja wenyewe na ndio namna ya kushinda. Hili la kwanza. Na sisi serikali tutajikita kuvisaidia vyama hivi viwe na uwezo. Yako mapendekezo tumeyokutana nao wakayatoa, tunayafanyia kazi. Rais wa TOC amesema hapa kwamba kwa kweli michezo hii inataka pesa, inataka uwekezaji. Tuendelea kuzungumza na wakubwa serikalini watuelewe, hatuwezi kuendesha michezo kwa bajeti hii ya kupeleka bungeni pale. Michezo ya nchi yetu itaendeshwa kwa pesa zitakazotokana na michezo ya bahati nasibu. Duniani kote wanafanya hivyo. Sasa hapa kwetu bado kidogo hatujaelewana, lakini naamini tutaelewana. Tutatumia ushawishi wa kutosha tuelewane. Vinginevyo hii pesa ya kwenda kuomba bungeni pale tutadanganyana. Lakini nichukue nafasi hii pia kuyaomba makampuni kama ambavyo wamefanya DStv na TTCL. Na DStv nakushukuru sana kwa uamuzi wa kumtunza Simbu kwamba kwa mwaka mzima tutakuwa naye kuhakikisha unamsaidia ili akafanye vizuri. Kila mmoja akiamua kuchukua wa kwake, ninaamini tutafika mahali pazuri sana. Shida yangu nilionayo na ninayoiona inaweza kuwa changamoto kubwa, haya mambo yanafanyika kwa hiari. Pengine tuangalie namna ambayo tunaweza kubanana yasifanyike kwa hiari sana.